Chilemoke.
Nadhani shida yako ilikuwa ni kwenda kuchukua lile jamvi. Nimekusaidia hilo jukumu. Twende tukaongee. Dhumuni lililoleta hapa kwako, kuna swali nahitaji kukuuliza, na najua unaujua ukweli juu ya hili swali ambalo naenda kukuuliza. Unamfahamu ni nani ambaye amehusika katika umauti wa dada yangu? Labda hujanisikia vizuri. Nimekuuliza ni nani aliyehusika katika umauti wa dada yangu?
Sawa mkuu. Hacha nikwambie ukweli. Aliyehusika kwenye umauti wa dada yako ni mzee Manembo.
Na je, walikuwa na ugomvi wowote?
Hapana mkuu. Sijawahi hata siku moja kusikia dadako anagombana na mtu. Dadako alikuwa anaishi vizuri sana na watu hapa kijijini.
Na mwingine ambaye amehusika katika hili ni nani unayemfahamu?
Kwa hilo mkuu, siwezi kukuongopea. Hapana mwingine ninayemfahamu zaidi ya mzee Manembo.
Sawa. Nashukuru kwa ushirikiano wako.
Mkuu, naomba msaada. Kuna jambo nataka unisaidie.
Ni jambo gani leo unataka nikusaidie? Sawa.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu hatujaviona. Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipi.
Odi. Dada.
Oh. Kaka yangu Makoroboi. Karibu sana kakaangu. Ila najua dhamira ya kufika hapa ni ujumbe kutoka kwa mkeo, si ndio hivyo?
Kaniambia kwamba dada yangu ananihitaji. Kuna jambo gani?
Jana hapa alikuja Maina na kuna kitu aliniambia. Na nilijaribu kumuelewesha vizuri tu lakini hakunielewa. Mara ya kwanza dhamira yake nilikuwa sikuijua. Nilijua tu ana shida na niliahidi kumsaidia. Lakini mwisho aling'ang'ania shamba liuzwe. Kumbe hiyo ndio ilikuwa dhamira yake.
Sasa kuhusu kuuza kuna ubaya gani hapo dadangu?
Baya lipo kwa sababu mali ya urithi haiuzwagi. Na kabla ya kufa marehemu baba, mimi kuna ujumbe aliniachia na akasema ile ni hazina yetu. Endapo tutakapokufa mimi, wewe na huyu ambaye anayeongea huyu. Leo hii tunakuja kuuza, tunaenda wapi? Tunafanya nini?
Nafikiri yani leo ndo unanifungua masikio. Sikuwa nayajua hayo yote ambayo umezungumza hapa. Inawezekana kipindi ambacho mzee anakuambia hayo yote kuhusiana na ile eneo, mimi nafikiri nilikuwa niko mdogo sana pamoja na Maina. Lakini kama ningekuwa najua, nafikiri nisingeridhia kumruhusu tuliuze. Kwa hiyo tunafanyaje na ikiwa Maina anataka kwenda kusoma?
Cha kufanya, atakapokuja Maina kwako, ongea naye kwa herufi kubwa.
Bwaga, habari yako?
Salama tu Mkunde, vipi? Mbona umepoa? Changamko.
Nachangamka vipi Bwaga, mwenzio na matatizo?
Matatizo. Matatizo yapi hayo?
Namtafuta mdogo wangu Siwa. Toka asubuhi sijamtia machoni. Sijui kwenye mizunguko yako huko kama umefanikiwa kumuona.
Hey, nehi nehi nehi. Nehi nehi, puja likae. Nakumbuka mara ya mwisho kumuona Siwa ni msibani. Kuanzia tulivyoachana pale msibani tu kwenye prokushani, sijamuona mpaka leo.
Jana alivyotoka msibani, alirudi nyumbani, lakini hakuwa sawa. Sina cha kufanya zaidi ya kuendelea kumtafuta. Ila nikuombe, ukifanikiwa kumuona huko kwenye mizunguko yako, naomba umshike mkono umlete nyumbani, kwa sababu mdogo wangu ana matatizo ya kudondoka.
Sawa, nikifanikiwa kumuona nitamleta. Na naamini nikimkamata nitamfikisha nyumbani kinja kinja. Naelewa vijana wa Mkuranga hawaga wachelewe kunjunja. Oh. Sawa, sawa.
Sawa.
Basi ajua ajua ajua. Mimi zangu yule.
Na mimi akija kwangu nitamfahamisha nitakavyoweza mimi, ili mradi wote tubaki kwenye sehemu moja. Hivi mnafikiri mimi sina shida? Mimi mwenyewe nina matatizo mengi tu. Nikisema nianze kuhadisia kuwapa matatizo yangu, sidhani kama tutaweza kusaidiana. Hata hiyo mali ya urithi wenyewe haiwezi kutosha. Kwa nini natunza hazina? Ni maneno tu ya marehemu baba. Misimamo yangu ifuatwe kama ilivyokuwa. Mali ya urithi haiwezi kuuzwa. Ongea vizuri na mdogo wako, maana peleche peleche sana. Hayo ndio niliyokuitia tu, sina mengine mdogo wangu.
Mimi naheshimu sana kauli yako kama dada, na nitajaribu kukaa na Maina na kumwelewesha vile ambavyo wewe umenielewesha. Ninaamini atatuelewa tu, na kama asipoelewa atakuwa na la kwake tu, lakini nitamuelewesha.
Sawa kakaangu, maana hapa nimetoka kule shamba nimechoka, jua la utosi lote limeniishia mimi. Nataka niende ndani kwanza nijimwagie maji, nifanye mpango wa chakula, maana nasikia mpaka nanuka jasho.
Basi dadangu, nenda kajimwagie maji upumzike. Wacha mimi niende kibaruani nikamtafute bwana Mbwembwe, nijue tunaingilia wapi, tunatokea wapi.
Hapo sasa umenikumbusha wewe kakaangu na roho mbaya. Mitikiti iliyojaa huko mashambani, unashindwa kujitwisha moja kuniletea mimi dadako nikaongeza damu. Unaniacha tena.
Cha kudeka. Basi basi dadangu, sawa. Mimi matikiti nitakuletea, utakula hapa mpaka utayachoka wewe mwenyewe. Sawa.
Najua wewe ni ndugu wa zina yetu.
Hatuwezi kugombana. Sawa, hamna shida.
Basi tumsalimie wifi yangu, mwambie nampenda sana. Ninavyokupenda wewe naye nampenda hivyo hivyo.
Nasema kweli. Asante. Basi sawa, acha nikimbie. Wewe pumzika dadangu. Na kuwa na siku njema.
Kata. Nimekuja kukupa pole mpenzi wangu. Naomba niruhusu niingie ndani.
Kadogo, ndani tena.
Shh. Niruhusu basi.
Hapa ndo shuleni?
Shikamoo.
Nimekuuliza hapa ndo shuleni?
Yepe, ule msukule uliokupo ndani uliolokufa, nataka uandae uoshe.
I'm here.
Kuna watu watakuja kuufuata.
Mi hapo nimekuelewa, lakini sasa Bi Yasimini, ule msukule uliokufa ni wa kike. Mimi sije nikawandaandaa kuoshaosha, afu dakika za mwisho nikakutwa na tamaa.
Kiepe, usiniharibie kazi. Nikishakwambia kazi fanya. Hakuna kunipa majibu mengine ya sofa.
Sawa, lakini mi hapo naombi tena kwako, kama ikitokea ukaleta misukule mingine, ulete ya kike. Hii ya kiume mimi inanisumbua, ina mara inasusa kula, ukiwekea miogo mara inataka na kachumbari. We kuweza.
Nimekuelewa kile. Fuata nilivyokuagiza.
Sawa.
Kata. Ni nani huyo? Nakuuliza. Ni nani huyo?
Usinikane.
Nafumba macho. Nikifumbua nisimkute mtu hata huyo hata mmoja hapa nyumbani. Na wewe ingia ndani.
Sasa hizi Nabu.
Salama.
Samahani, kuna mtu namtafuta. Nimejaribu kumuulizia kokote nilikotoka. Nimeambiwa anapatikana maeneo haya.
Huyo mtu yukoje yukoje?
Ni mkaka mrefu, mweusi, alafu ana ndevu mpaka humu.
Huyo kaka ni Samboi Samboi. Basi umegota kwenye mshono. Ushampata?
Kwa anapatikana hapa kwako?
Bila shaka. Subiri hapo hapo nikakuitie. Si ndio huyu? Aya, sawa. Baadaye basi.
Asante.
Aya.
Za saizi.
Salama.
Kumbe ni ndugu yake namkuza.
Ndiyo, ni kaka yangu.
Basi nimehangaika kweli kukuulizia. Yaani nashukuru Mungu nimekupata hapa. Samahani, nimekuja kupa shukrani kwa kile ambacho kilitokea. Asante.
Kwenye kumbukizi yangu nakumbuka ile siku ulinishukuru. Kwa hiyo ilikuwa haina haja ya kujisumbua kiasi hicho. Sio mbaya. Tunaweza tukakaribia uani pale.
ukapata chochote kitu, hata maji ya kunywa inatosha.
Mimi sio mkaaji, ila nilikuwa naomba kama tunaweza tukazungumza nje na maeneo haya sasa hivi.
Kwa sasa hivi nitakuwa mwongo, maana kuna vijana wangu naenda kuangalia shamba.
Wewe ni mkulima?
Hapana, mimi ni mwekezaji tu. Nimeajiri vijana kwa sababu ya kulima tu.
Kwa hiyo ni mfanyabiashara?
Ndiyo, mimi ni mfanyabiashara. Samahani, unaweza ukawa na mawasiliano ya simu?
Hapana, kiukweli sina simu.
Da. Kwa hiyo hapo tunafanyaje ili tukutane hiyo jioni?
Nadhani ni ile sehemu ambayo tumeonana mara ya mwisho. Pale ni pazuri kwa sababu wewe ni mgeni hapa kijijini.
Kabla hujaondoka, sijawahi kufahamu jina lako.
Samahani pia kwa kutojitambulisha. Mimi naitwa Odo.
Sawa, jina zuri.
Sawa, kwaheri Kavungu.
Mganga, nilikuwa naomba unipe ruksa niweze kwenda kubadilisha hizi nguo, maana toka nije hapa nilivyokuja ndivyo nilivyo sasa. Na pia umeniambia nikatafutie maji ya baharini niweze kutengenezewa dawa. Naomba ili niweze kwenda kuyatafuta ili nije hapa.
Sawa, unaweza ukaenda,
Asante.
ila zingatia muda.
Karibuni.
Karibuni.
Asante mganga. Huyu ni dada yangu, nimemleta hapa na matatizo sana. Tunahitaji msaada wako.
Ni kweli mganga, nahitaji msaada sana kutoka kwako, maana napitia.
Nyosha mikono yako. Tatizo lako ni uzazi, na ndo tatizo lilowaleta hapa. Namaanisha wewe ni mgumba.
Kwa kuwa umeshalijua, sasa unatusaidiaje?
Naweza kuwasaidia, ila kwa kutumia nguvu za kishirikina, lakini kwa masharti.
Sharti gani hilo mganga?
Masharti yake mtayaweza?
Mganga, nipo tayari kwa sharti lolote utakaloniambia, imradi tu nifanikishe kile ninachokihitaji.
Inatakiwa uweze kujamiana na kaka yako.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaobadili mchana kuwa giza, kama Wamwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Uvungu, kumbe kuna siri nzito sana. Uvungu, kuna vitu vya kutisha uadui. Uvungu, yeah, yeah. Uvungu. Huyu mwenyekiti misielewi, watu wanataka sheria, yeye anavunja. Nikampa kiti ajielewi. Kuna siku hata kijiji hata kiuza na kufa na kufufuliwa. Ona sheria zilizowekwa zimechukuliwa,